Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa kujifunza na kuendelea kufungua mafumbo ya Mungu. Amen. Kuna watu utasikia asema, huyu jamaa hana hekima. Kama ningekuwa sina hekima basi Mungu asingesema na mimi anavyosema hivi anavyosema na mimi. Wewe uliye na hekima ndio ungetumwa useme wewe na ufanye wewe. Amen. Ukiwa na kweli ndani yako, hekima ya Mungu itakaa ndani yako. Nisikia? Kwa hiyo nataka nizungumzie sasa kuhusu mwanamke, yule mwanamke. Amen. Yule mwanamke. Maono haya sikupewa mimi, wamepewa watumishi wengine. Sawa. Lakini mimi nayatafsiri. Amen. Maana yake ni hekima. Nebukadneza alipoota ndoto akasahau. Alafu Danieli akamwambia. Maana yake ili ijulikane Danieli ana hekima na ni mtu mwenye hekima katika watu wote wa Israeli. Ndio kitu alichokifanya Mungu. Sawa? Kwa na sisi tunatafsiri kile ulichokiona wewe, sisi tunakitafsiri. Inawezekana ukatafsiri tofauti. Amen. Na Mungu anadhihirisha haya yatokee ili kudhihirisha. Nilikwambia udhihirisho unakuja wa damu na nyama. Ukiona ninazungumza jambo moja mara nyingi nyingi, mara tatu tatu, nalirudia kila siku, ujue Bwana amenionyesha zaidi na zaidi. Ina uhakika nalo. Ukifuatilia ninavyokuwa ninazungumza, kuna vitu huwa navirudia alafu vinakuja kutokea, yaani naviongea na vinakuja kutokea. Nilikwambia mtu akifika hatua ya 7 ya kiroho anakuwa 1 2 3, na ukaona tukafika hatua ya 7 na tukapewa tuzo. Sawa? Nilikwambia kabla hujapewa tuzo nilikwambia nimeshamaliza, kwamba nimemaliza, sijui nini kinafuata, lakini ninachojua mimi kinachofuata ni udhihirisho wa damu na nyama. Yaani yale mambo ambayo tunakusimulia wewe ambayo huyaoni, sisi tunayaona na yanatendeka katika kutokuonekana. Sasa nataka yaanze kuja kuonekana. Tukisema kitu hichi hapo unakiona, ndio kitu ambacho kinakuja kufanyika sasa hivi. Nilikuwa nakwambia, na udhihirisho ndio huu unakuja. Udhihirisho ndio huu unakuja. Farao na Musa, nani alikuwa na rehema? Mungu alimfanya nini Farao ili ajitukuze kwa Israeli? Amen. Yule mwanamke uliyemuona, unaweza ukapewa maono na kwenda kwa mtu akakutafsiria ndivyo sivyo, akaeleza vitu vingine tofauti. Amen. Wakati huyu mwanamke anazungumzwa, Roho Mtakatifu aliniambia ni wewe. Umeelewa? Najibu fumbo. Roho Mtakatifu ananiambia ni wewe. Huyu mwanamke anayezungumzwa ni wewe. Wakati wa nani? Malendeja. Nilimesikia kwa Malendeja mara ya kwanza. Bwana akasema huyu mwanamke ni wewe. Na Malendeja hakutaka kuweka wazi, akaficha, lakini mimi nilikuwa najua. Sawa. Huyu bwana alitoa toka 2021. Sawa? Nikatumiwa linki yake. Sawa? Akaweka wazi, japo kuna kipengele alikuwa hajakifahamu vizuri, hajakifahamu zaidi. Sawa? Na nikaja nikakuelezea kidogo. Amen. Sasa iko hivi. Miaka 3 nimekaa kwenu hamjajua, lakini mimi najua, na ndio maana nikaandika kitabu. Sawa? Baadaye naambiwa nije nijitambulishe kwa sababu waliotuma kunitambulisha wamekataa. Toka tumeanza kushuhudia. Sawa? Tumeenda kutoa ushuhuda kwenye kanisa moja tu ambalo liko Kahama. Ndio kanisa ambalo tulitoa ushuhuda. Kanisa hili moja tu, katika makanisa yote yaliyoko duniani. Yaani kwa maana tunachokifanya wameziba masikio, hawasikii. Lakini kama ni unyakuo, Yesu angenyakua mtu mmoja. Yaani kanisa moja ndio lingenyakuliwa. Amen. Yaani miaka mitatu tunashuhudia hapa, lakini hakuna kanisa ambayo isema njoo mtumishi utushuhudie. Lakini manabii wa uongo watumishi wa uongo wanaotoa ushuhuda wa uongo ndio wanakuwa wa kwanza kuitwa, njoo bwana tushuhudie kanisani. Au wale ambao wanasimulia mambo ya kuzimu kwamba mambo ya uchawi kwamba nilikuwa mchawi nikaokoka. Sawa. Lakini sio mtu anayekuambia mambo ya mbinguni. Sawa. Tengeneza picha hapo. Hiyo ni picha nimekupa utengeneze. Sawa. Kwa kile ambacho nakuja kukuambia kuhusu huyu mwanamke. Sawa. Nimekwambia hivi, huyu mwanamke, Biblia ya mwanamke, kibiblia ya mwanamke ni kanisa. Sawa. Na nabii anakwambia kwamba yeye alikuwa anapigana na mtu. Na Bwana anamwambia wewe ni kanisa na huyu ni shetani. Kwa hiyo wewe unapigana na shetani kwa utani. Si ndio? Alafu huyu mwanamke ni Tanzania, alafu hawa watoto ni Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Umeelewa? Umeelewa? Sasa basi, mwanamke ni kanisa. Sawa. Mwanamke ni kanisa. Na huyu mwanamke anaonekana ni mjane, maana yake kanisa limeachwa. Kanisa la Mungu limeachwa. Wapi? Tanzania. Amen. Wapi? Tanzania. Na hiyo kanisa la Mungu ni mtu ambaye ni Tanzania. Kila kitu nimekwambia ni mtu, dunia ni mtu. Sawa? Dunia ni mtu. Roho ni mtu wa ndani. Umeelewa? Kila kitu nilikwambia. Kwa hiyo nchi, nimekwambia nchi ni mtu. Dunia ni mtu, maana yake sisi tuko ndani ya mtu tunacheza. Kama vile unaona tumboni kwako kuna minyoo, kuna utumbo, kuna nini, Ndivyo ndo dunia ilivyo. Sawa. Kwa hiyo mwanamke ni kanisa la Tanzania, kanisa la kwanza la Yesu. Ndio maana unaona mwanaume amefufuka amesema huyu ni na mimi ni baba wa watoto hao watoto. Maana yake Yesu anasema na mimi hili ni kanisa langu. Sawa, ambalo watu wote wameliacha hilo kanisa. Yaani watu wote wamemwacha huyo mwanamke ambaye ni kanisa. Anaomboleza maana mjane yuko peke yake. Sawa. Ambaye ndio hapa. Kwa hiyo makanisa yako haya matatu, mawili matatu. Mchungaji anayepigana ni kanisa. Linapigana na shetani kwa masiara. Huyu mwanamke mjane ni kanisa ambalo limeachwa. Umeelewa hapo? Kwa kuna kanisa ambalo linaleta utani, ambalo ndo kanisa la tatu ninalokuambia mimi. Kanisa la kwanza wameliacha, na hili ndio kanisa la kwanza. Na kanisa hili linaitwa, yani kanisa la kwanza kwa Kiingereza unahitaji, ndio Bwana alinieleza. Yani kanisa hili ndio liko mstari wa mbele kupambana duniani. Hili ndio kanisa la kwanza. Nakwambia hatuzidi watu 10 dunia yote, hatuzidi watu 10. Kanisa ambalo amelileta Musa. Na Bwana anasema nimelijenga kanisa langu juu yako, kama alivyomwambia Petro. Sawa? Ndivyo alivyoniambia. Maana yake ni mtu maalum. Sawa? Umeelewa? Sasa huyu mtu maalum ameachwa peke yake. Kanisa linafanya mambo yake, hata alioni. Na kinachokuja nimekwambia, Ike Uzoruma wakati uko kwenye uchawi aliona nyota kubwa sana Afrika Mashariki.
Wakati kuzimu imepanga Marekani jinsi ya kufanya kuiangamiza dunia, ilitokea nyota Afrika Mashariki ikavunja kazi zao zote. Na Bwana anamtumisha anakuambiaje? Kwa sababu Tanzania kuna nuru kubwa, yaani kuna nyota kubwa, kuna mtu mkubwa ambaye yuko kuharibu kazi za shetani na mikakati yote ambayo imepangwa. Mikakati ya kwanza tumeivunja, ya kukusanya pesa ziwe sehemu moja, tumevunja. Sasa mkakati uliopo ni kukusanya dini zote ziwe sehemu moja. Yaani watu wote waabudu kitu kimoja sehemu moja. Sema ndio maana hilo swala ni shetani anaiga kutoka kwa Mungu. Kabla shetani hajafanya, Mungu ametutuma tuwaambie wote mkusanyike muwe sehemu moja, ili yeye atakapotoa kauli yake haitakuwa na nguvu. Lakini kwa sasa makanisa ni mengi. Kila mtu ana kanisa lake kibinafsi. Hata kama amesajili hajasajili, lakini ni la kwake. Maana yake yuko kimaslahi yake. Sawa. Kwa hiyo shetani atakapotoa mamlaka, atakapotoa tamko kupitia viongozi wa kiserikali, sawa, na wale viongozi ambao si wa kweli wa dini, ambao wataungana naye kwamba dini iwe moja, viongozi unaowaamini wewe watakupa maneno ya kukipinduka, watakupindulia maneno. Sawa. Na amekwambia anataka kuleta fujo kati ya huku na huku. Na mimi nimeshakwambia kuna bunduki zinakuja. Sawa. Na mafuriko yanakuja hapa. Sawa. Kwa hiyo utaelewa kilichozungumza na ninachokiongea. Sawa. Lakini wao walienda kusikiza yale maneno ndani, yule mwanamke alibaki nje. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anajua kila kitu, anatambua yote. Na ndio maana hakuwa na shida ya kuingia kule ndani kusikiliza. Na hata kama yapo ambaye hayajui, hatakiwi kujua ili afanye kazi yake kwa imani. Asifanye kazi kwa kujua kwamba nini mbele kuna nini. Sawa? Ndio kilichofanyika. Sasa unapopewa maono na hutaki kusema nini kilizungumzwa au nini uliona, kuna maana gani ya kutoa hayo maono? Hayana maana. Kwa sababu bado tunarudi pale pale, unatoa maono lakini hakuna suluhisho. Sawa? Na sasa suluhisho lipo hapa. Kama huyo nabii anaitwa Alfani, sio Alfani, huyo alikuwa anasema anamtambulisha Tengwa. Sawa? Aliwaambia makongamano hayawezi kujibiwa, toba haiwezi kujibiwa, bali mtu mmoja tu anaweza kuzungumza na Mungu, ndio anaweza kugeuza silamu. Na pale anakuambia hivi, watu wanadamu, hata lini mtapenda mtafezesha utukufu wa Mungu? Mtapenda uongo hata lini? Jueni nimejiteulia mtaua. Itamsikia aniitapo. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Mtende haki. Kwa nyinyi hamtendi haki. Sawa. Alivyozungumza vile, toba haitajibiwa, hakuna kongamano litakalojibiwa. Sawa. Umeelewa? Na mimi nilipokuja mara ya pili nimekwambiaje? Toba haiwezi kujibiwa. Wala kongamano haliwezi kujibiwa. Maombi hayawezi kujibiwa. Nimesema kile ambacho yule Alfa sijui nabii yule amekizungumza. Lakini kama kile kilizungumza na Tengwa akawa ni kusudio, amekusudiwa kwamba ndio kwa nini amekuja tena kufanya kile kile ambacho kimekataliwa. Mimi nimefanya kitu ambacho kimekataliwa, sijafanya kitu ambacho kimekataliwa. Nimekwambia hivi, toba haiwezi kujibiwa kwa sababu mimi najua suluhisho liko wapi. Ndio maana nasema kama kijana alisema suluhisho liko kwa Tengwa, mimi najua suluhisho liko hapa. Na ndio maana sijazungumza mambo ya toba. Hujanisikia kuzungumza toba. Nilipoanza kuzungumza nikamwambia rehema imefungwa, lakini itafunguliwa muda mchache. Kuna muda fulani itaweza kufunguliwa. Nilikwambia hivyo. Kwa mimi sifati mkumbo kama makanisa yanayofuata mkumbo. Mbona wanamesha toba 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 toba? Unasikia tena mara barua, jamani tufanye maombi ya kuombea nchi, mara barua, mara tufanye jamani toba, makongamano ya toba ya kuombea nchi. Kufuata mkumbo, yaani unafuata yale unayaona.
Sio Mungu anachokisema. Kwa mimi nafuata kile ninachoambiwa, sifuati ninayosikia kwa watu. Hata ninazungumza kwa sababu ni wakati wa kuzungumza. Haya yote nilikuwa najua na sikutakiwa kuyazungumza. Yaani nilipopokea tuzo ile, nikaambiwa kuna lingine linakuja. Hili linakuja usilifanye, usiongee kwanza. Kwa sababu ukiongea italeta vita, watakushambulia. Kwa hata Tengo alipoinuka, sikuruhusiwa kuongea, maana ningeongea akasema, wewe kazi yako ni kusema mtumishi wa Mungu, mtumishi kaja hapa na uamsho unataka kumpinga sijui nini. Nikatulia ili nipate point, ili nitengeneze point, ili zitengenezwe point. Sawa, ambapo nitakapokuja kusema ujue kwamba kumbe kweli kuna tofauti. Ndio kilichofanyika. Kwa maana sio kila kitu ni cha kuongea kwa wakati huo. Unaweza kuongea kitu kizuri, lakini umekiongea kwa wakati ambao usiofaa, kikawa hakina maana. Amen. Kama tunavyoongea mafuriko. Kwa hiyo ukiona jambo linalirudia na kulirudia na kuliongea, basi ujue linakuja. Kazi hii itakiwa watu waifanye kututambulisha. Wameshindwa, na ndio maana tumekuja wenyewe kujitambulisha. Ndio maana nimekuja nijitambulishe mwenyewe kwa muda wa miezi 6. Atakayesikia sikia, atakayenifuata anifuate. Lakini hukumu nitawahukumu. Na mambo mtoke, hilo kanisa ni kanisa la tatu lisilojulikana. Kanisa la kwanza ndio hili hapa. Na ndio umeona toka tumeanza. Tumeenda sehemu hii, tumeitwa sehemu hii. Ukitaka ufanye vitu vya kuwafurahisha watu, wakupende, wakusifie, basi fanya kile ambacho wanapenda. Lakini ukifanya kile ambacho hawapendi, kwamba bwana acheni hichi, msifanye hivi, watakuchukia. Na Yesu anasema nyinyi si wa ulimwengu huu, ulimwengu utawachukia. Ndicho kilichopo. Ukiwa ulimwengu huu, utapeta vizuri tu, utajulikana, utakuwa na jina kubwa. Lakini kama si wa ulimwengu huu, vitabu vitaandikwa. Amen. Si mko mnajiuliza mbona manabii wa zamani walifanya muujiza? Kwa nini manabii wa siku hizi hawafanyi muujiza? Yaani muujiza wao ni ule ule wa kuiga. Kutoa mapepo basi imeisha. Hakuna muujiza mwingine. Kutoa mapepo imeisha. Hakuna muujiza mwingine. Kwa sababu hawajafikia vile viwango ambavyo wale manabii wa nyuma walikuwa navyo. Walikuwa na kweli ndani yao. Sasa hivi ni biashara. Ndio maana naambiwa utoke huko. Amen. Kwa hiyo mwanamke ni kanisa hili ambalo limeachwa, ambalo nyinyi mmelitelekeza. Kwa hiyo likiondoka huko mnakosali hamtasali. Na wote mtakuwa ni wanafiki. Mtakapoambiwa muingie kwenye dini moja, msali kwenye dini moja, wote mtakuwa ni wanafiki. Na shetani anafanya hayo ili kupambana na hapa. Ili kupambana na hapa. Kwa sababu najua akileta vita hakuna atakayesikiliza ninachoongea hapa. Na mimi sitakaa hapa kuongea. Amen. Lakini Mungu akileta mafuriko ndio mtasikiliza ninachoongea hapa. Ndio maana Mungu ametaka kulileta hilo kwanza. Na msipoendelea kusikia ndio vingine vitafuata. Na ndio maana Mungu anataka kuweka kiongozi anayemjua Mungu, ili wakati wa kujiliwa na shetani katika mpango wake huo isifanyike. Huo mpango usifanyike. Simesikia wanaongea. Simesikia Waislamu wanaongea, serikali inataka kuwapangia, inasema inataka dini ya Kiislamu iwe chini ya serikali. Si umesikia wanazungumza? Ndio tunaenda huko. Hakuna utani, shetani hatanii, lakini nyinyi mnachukulia masiara. Ikitokea kwa Waislamu maana yake na kwenu linakuja. Mnachukulia utani.
Wakishikwa wanakuwa kunashikwa. Nani anayeongea sana? Nani tumkamate? Kwa sababu mtu yupo kimaslahi atakubali. Sisi hapa hatuko kimaslahi, tuko kwa ajili ya kazi ya Mungu, na ndio maana hatufichi lolote, tunaweka wazi kila kitu na hatuogopi mtu yoyote. Ndio maana nakwambia mambo ya mashoga, mambo sijui ya bandari siyazungumzi kwa sababu nina kazi kubwa ya kufanya mbele ya Mungu. Yaani nina kazi kubwa ambayo Mungu amenipa ya kufanya huko mbele. Ndio maana sifanyi vitu ninavyoviona kwa macho. Yaani kufuata mkumbo. Uingie kwenye mkumbo uharibu kile ambacho unataka kukifanya. Unaenda unapotakiwa kwenda. Maneno ya huku unayapita. Wanasema Bwana usizungumze. Sababu shetani atatumia hawa hawa kuharibu kile unachokitaka mbele, unachokifanya mbele au unataka kwenda kukifanya mbele. Siku ambayo nimeondoka kwenda Morogoro, nilienda kulala stendi. Nalijua hilo. Yaani sinaondoka kesho asubuhi, lakini mchana huu naambiwa nenda kakae stendi. Ushinde huko stendi na ulale stendi mpaka kesho. Shetani anajua kwamba mpango umeshaisha, natakiwa kuondoka. Kwa hiyo akatafuta namna ya kuzuia nisiondoke. Ndio maana Bwana akaniambia nenda kakae stendi. Ukitoka alfajiri polisi watakukamata. Ukiingia polisi tukiingia bure kutoka na hela. Umebeba vitu vyako watakwambia lete risiti, yaani mradi usumbufu, na utamaliza pesa ushindwe kuondoka. Kwa hiyo kuondoka kuna sababu kwamba umeondoka umekamilisha mission ya kwanza ya miaka 3. Kwa unarudi unaita mission nyingine ya miezi 6. Anakuambia udhihirisho wa damu na nyama unakuja, na ndio huo unakuja. Mafuriko hayo yanakuja. Asomaye na afahamu. Mtu anakuambia unatutisha bwana, unatutisha. Kwa hiyo tuache watu waangamie na sio kutoa tuwape taarifa. Oh, nenda kwenye TV, nenda wapi, nenda wapi, nenda wapi. Lete pesa. Unazo pesa? Lete hela. Kwa hiyo TV ni ya mjomba wako. TV ni ya mjomba wako. Au unaenda kwenye TV kwa imani kwamba Baba, na katika jina la Yesu nataka nionekane pale kwenye screen. Kama unataka hivyo, kapande gari kwa imani. Kapande gari. Sio kwa sababu nakwambia imani basi unajua kila kitu ni imani. Hata kama ni upuzi basi wewe ni imani. Unafanya kile ambacho unaambiwa na Mungu. Yaani unaamini unachoambiwa na Mungu, sio unachotaka kukifanya wewe. Ndio wale ambao waenda kupanda gari. Waenda kupanda ndege, uwanja wa ndege wale wa Sabato, wanasema Mungu amewaambia waende wapi? Waende wakahubiri injili Ulaya. Kwa hiyo wameenda kukaa pale uwanja wa ndege wanasema Mungu ametuambia twende Ulaya. Wameshindwa kutafsiri sauti ya Mungu. Mungu amekwambia wanaenda Ulaya kuhubiri. Subiri, atainua mtu. Bwana uliniahidi. Atainua mtu, atakupeleka. Bwana amesema tukahubiri, kwa unaamka asubuhi mbio mbio unaenda kukaa uwanja wa ndege. Nenda sasa au pa. Haya yote kwa Mungu hayawezekani, yani yanawezekana, lakini Mungu anataka imani yako, anapima imani yako. Ndio Mungu anachokitaka. Yani sio kila kitu kiende tu kama uganga. Amen. Niishie hapo. Mungu akubariki sana.